Karibu Tuzo Online.
Rakape.
Askofu Josephat Gwajima ni mmoja kati ya watu ambao wameshika vichwa vya habari maeneo mbalimbali kutokana na msimamo wake juu ya chanjo ya corona. Askofu Gwajima ameonekana akitema cheche mbele ya waumini wake akiwaambia kile anachokiamini kuhusiana na chanjo ya corona. Viongozi mbalimbali wa CCM akiwemo katibu mkuu wa UVCCM amesema kwamba chama chake inapaswa kichukue hatua juu ya Gwajima. Mimi nimekusogezea msimamo wa Gwajima juu ya chanjo ya corona. Hebu msikie hapa Askofu Gwajima.
Kuna wengine wanataka tuchanje bwana yaishe. Kuna wengine wanasema hatuchanjwi. Sasa kama rais wa nchi una balance vipi kati ya wale ambao wanaangania wenyewe bwana tuchanje bwana? Kama mama hataki tuchanjwe sisi hatumpendi. Wengine kama mama anataka tuchanjwe sisi hatumpendi. Mama anataka tusichanjwe sisi hatumpendi. Atabalance vipi? Namna ya kubalance kama rais wa nchi anawaletea lile pale, anayetaka self service kalibebe mwenyewe, dunga mwenyewe, baadaye uwe zombi, baadaye wewe mwenyewe. Kwa hiyo nataka nimtetee Mheshimiwa Rais hapa. Nisikize vizuri. Nataka nimtetee Mheshimiwa Rais. Nafasi ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni ngumu sana. Sio nafasi nyepesi. Bahati nzuri mimi nimeonja kuwa kiongozi. Unapoongoza watu wana mawazo tofauti. Na unaweza ukakuta wenye mawazo mabaya ni wengi kuliko wenye mawazo mazuri. Na unaweza ukakuta waliokuzunguka wasaidizi wako wana mawazo mabaya zaidi, hawajui hata jamii inawaza nini. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi unakuwa unaogopa labda niwapeleke huku. Kwa mfano kama unavyojua kuna watu wanasema tunataka kwenda hija. Na ili kwenda hija lazima tuchanjwe. Usipotupa chanjo maana yake wewe ni adui wa hija yetu. Sisi tunataka kuhiji, tufe au tusife tuhiji. Sisi tunataka kwenda Israeli, tukaona alikozaliwa Bwana Yesu. Ni afadhali tu tuuliwe na chanjo tukiwa tunakwenda Israeli. Kwa hiyo kama Mheshimiwa Rais anakuwa hapo, afanyeje? Namna nzuri ya kufanya ni kuwaletea watu. Unawaambia jamani, chanjo imefika, ipo, inapatikana. Nasikia zimefika dozi si milioni 1 zipo. Kwa hiyo sasa anayetaka nenda wewe uitumie hiyo hiari. Si ni hiari? Mwambie mwenzako hiari. Si ni hiari? Wewe uitumie hiyo hiari iliyotolewa na kamati ya Mheshimiwa Rais, na itumie hiyo hiari, mimi sichanjwi. Umenielewa ndugu zangu eh? Kwa hiyo nimekuelewa. Swala la corona ni la kidunia, sio la kimtaa. Kenya wamechanjwa, Uganda wamechanjwa, si wapi wamechanjwa. Na wale walioanzisha ishu ya chanjo ndio wanaoongoza dunia. Ikitokea rais yoyote akakataa, wanaanza kumuonyesha kwenye jumuiya za kimataifa kana kwamba hana akili timamu. Na ndivyo alivyoonyeshwa Dr. Magufuli, kana kwamba akili yake huyu ni fyatu hivi, huyu akili yake haiko sawa. Sasa anaanza kuonyeshwa na nchi yake inaanza kukabwa, kubanwa kwamba huyu hayuko sawa, huyu bwana hayuko sawa huyu. Na ni ngumu sana kukubali dunia yote kuone hauko sawa.